Jambo mpendwa mtazamaji wa chaîne yetu ya Janvier Abdallah. Siku ya leo tunaweza kutembelea mji wa Bibokoboko ambako vijana wa Baraka na Fizi katika pilikapilika za kutafuta ujirani mwema ama amani kati ya vijana wa Baraka, Fizi na wale wa Bibokoboko. Leo hii tariki 11 mwezi wa 6 mwaka huu tunao kumeweza kuandalia mechi ya kirafiki na iliyoitwa kwa jina la mechi ya amani kati ya vijana hao wa Baraka, Fizi na wale ambao wanapatikana Bibokoboko. Karibu sana kwenye chaîne yetu hii ya YouTube. Baki nasi ili uweze kupata habari zote muhimu. Karibu sana. Hii hapo unaona ni njia ya kutoka Mongemonge kupanda Bibokoboko. Hapa tuko Mongemonge, tunaanza panda sasa. Soma Bibokoboko deja tunafika Maima hapa. Les gens leaders en cadre ya kutafuta amani na bonne cohabitation pacifique, tunaingia Bibokoboko. Sasa vile mnaona c'est Bibokoboko.
Chomanga sana.
Yopika maasa.
Tomuyo wewanja.
Wanja.
Oyo ewanja o.
Rendez-vous kukiwanja. Rendez-vous ni.
Toutes les filles, levez les mains. Wala toutes les filles, levez les mains.
Mimi ndio nitakuwa napiga mapenalty, mahors-jeu, macoup franc, madégagement.
Toutes les filles. Kala lumino. Oto.
Mimi nachunga hapa.
Tunafika deja.
Karibu sana.
Muko bien?
Pesa, karibu. Amani iko ya kutosha.
Damari, unasema unachoka?
Nachoka
Mimi kwanza lia muga kulikuwa nini?
Kinono wataivunja kinono.
Papa vipi?
Oh, tayari tunaingizana Bibokoboko.
Unasema tushafika. Unaweza ambia watazamaji nini?
Tunasubiria tucheze mpira wa kandanda.
Okay. Matokeo unatabiri vipi?
Tutafunga tu basi, kuna watu wanaweza kuja eti watafunga. Tunajua tumefanya mazoezi mazuri na tutafunga tu.
Okay.
Hatuna boga.
Vraiment unaona kikosi deja tunafika.
Kikosi kabisa kinono kinono.
Tuko.
Kwaka kwaka. Tunaweza rudia saa kule. Siansa mafoto yesu. Angalie. Pima tuone kama utatufunga. Pima. Ah, miguu yenu ni mirefu. Hamwezi tufunga.
Papa mongozi tuko deja.
Jacques bado. Sisi tunapenda tusogelee kule.
Leo tunapatikana katika Bibokoboko na aliye nyuma ya kamera anaitwa Patient Rafiki, ni président wa Conseil Urbain ya Jeunesse mu ville ya Baraka. Jambo,
Jambo bwana mtangazaji.
labda unaweza tuambia objectif ya kutoka Baraka na kufika leo Bibokoboko?
Tumetoka Baraka avec un groupe de jeunes ba joueurs na bengine na objectif moja ya kukuja kutafuta namna gani kufanya maactivités za rapprochement, c'est-à-dire kuangalia namna gani tunaweza kutana tena na vijana wenzetu wa hapa Bibokoboko juu ya kuongelea mambo ambayo ilikuwa inatudiviser kupitia michezo mbalimbali. Na ndio kwa maana leo tuko hapa Bibokoboko, tulikuwa juste juu ya kufanya match ya football na vijana wa Bibokoboko. Nous avons toute une équipe yenye iko nyuma yetu, d'ailleurs trois il faut le dire, juu bajeunes biko mobilisés. Bibokoboko tuna apprécier accueil yenye iko très chaleureux, vijana wa Bibokoboko, watoto wa baba wa mama, kama jinsi mnavyowaona, na wengine labda hawajafika, wametupokea tangu mwanzo wa mgini, na hapa tunajikuta kwamba tuko dans les mains sûres, kwa sababu wenzetu walitusubiri kwa hamu sana, na tuko hapa tumekuja kusisitiza neno ambalo tumepanga kwa pamoja, sababu tulifanya feuille de route, tulitracer ensemble na wenzetu wa Bibokoboko feuille de route juu ya kurestaurer cohésion sociale, kurestaurer pacification na ile esprit ya cohésion yenye ilikuwa ina régner entre sie.
Yenye hatujui nani alipoteza, hatujui nani alikuwa chanzo wa kuipoteza ile confiance tulikuwa nayo. Alors sisi vijana tukasema no, sisi tunaweza weza kama tunapenda, sababu wale ambao wako wa acteur na ndio tena wa victime na ni majorité wa jeune. Ndio kwa maana tumekuja kusisitiza awamu ya kwanza ni hii match ya football ambayo itachezeka hapa siku ya leo, siku ya sita. Kesho tena kuko ingine programu ya mechi, yani mechi mbili zitachezeka hapa Bibokoboko.
Ya, na labda tunaweza tukasema kuna baadhi ya watu wengi kutoka Baraka sio rahisi, walikuwa wanaogopa au mpaka sasa hivi kuna wale ambao wanaogopa. Ni message gani unaweza ukawaambia?
Insécurité inabakia kwa réseaux sociaux. Sisi tumegundua kwamba raia wa ngambo na ngambo wameshachoshwa na vita. Wabembe, Wafuliru, Wanyindu, Wanyamulenge waishachoshwa na vita. Na wakati kuna kuwaka muda wa kila jambo. Kuna wakati wa vita, kuna wakati wa amani. Na wakati wa vita uishapita, tuishapoteza ndugu zetu, tuishaua, tuishapoteza mali yetu. Ni wakati sasa na sisi kutafuta amani. Et donc ile insécurité sisi hatukuiona. Inabakia maroza wa moja na njo yenye tuko tunatafuta kudécourager. Ndio tuko tunatafuta kudécourager. Hapo awali tulikuwa tunaishi mu interdépendance na benzetu ba hapa Bibokoboko walikuwa wanabeba chakula Baraka, tunaipokea sisi, tunaleta vyakula kule vile tunavileta hapa, na binasaidia sana kwa chakula, binasaidia kwa ile cohésion, lien na attachement yenye tulikuwa nayo. Lakini s'il faut parler de l'insécurité, munjia si hatukuiona, na ile ni signe ya réussite ya hii yenye hii processus ambayo jeunesse zote mbili zilianza.
Na labda kuko watu wenye wanafikiria labda hii arrivée ya kutoka Baraka mpaka hapa labda ni kitu ambacho kiko politisé nyuma yenu, pako watu kama vile ba politicien wanabasoutenir. Message inaweza kuwa nikakuwa nini kwa wale?
Kitu ambacho tunaweza sema ni kwamba kila mtu kwa hii wakati, kila mtu anaweza kusema kenye anapenda, kenye anajisikia kusema, anaweza weza kusema. Na wakati unaweza sema kwamba biko politisé, na ni bale bale ba politicien ndio biko banatutuma sisi kuuana sisi kwa sisi. Ni wale wale wa politicien ndio wako wanaacha tunauana ndugu kwa ndugu, tunauana mubembe kwa mbembe, mnyamulenge kwa mnyamulenge, mushi kwa mushi. Donc ni wale wale juu ya maintérêt zabo, na ndio binyi sisi tuko tuna dénoncer na ndio tunakatala, sababu le problème haiko hapa ku niveau local, na kama problème iko hapa ku niveau local, il faut des solutions locales. Donc mimi nadhani ke kila mtu atasema bia anajisikia, kila mtu ataongea vyenye anataka, lakini sisi tunajua kile ambacho tunachotafuta, rien que amani, rien que la paix. Ni wakati ya vijana wa Baraka, vijana wa Bibokoboko kuwaza namna gani ya kuinvestir kwabo, namna gani vijana wanaweza kuanza kufanya maendeleo ya kwabo pale ya kubakia tu muma vitu vyenye habita saidia chochote kile.
Labda kwa kumalizia, tumekuja kucheza mechi. Kwa utabiri wako, unatabiri washindi?
Mimi nilisajili vizuri, naaminia sana vijana wa Baraka, na hapa hivi mvua za magoli zitaingia. Najua kwamba kikosi ambacho tumekuja nacho ni kikosi ambacho hakitatupatisha haya. Japokuwa vile, lakini unaona ni mchezo wa football, hauna formule exacte. Donc inabidi watumike sana, wamérite ile confiance ambayo nawapatia ili wafunge hawa vijana wa Bibokoboko magoli za mingi sana, na niko na ile espoir sababu mchezo utachezeka entre les jeunes, ni fair play. Objectif haiko victoire, mais objectif ni ile rapprochement. Objectif haiko hapa ndio balibeba coupe, mais objectif ni succès ya sisi kusogeleana na wenzetu, tuongee les différends entre nous, na si rien que ça. Na hii donc hii match ya football ni njia yenye itatubeba kwa ile cohabitation pacifique. Donc c'est juste un symbole, c'est juste ni alama yenye itatubeba ku résultat zetu tunajisous-attendre amo pale mbele.
Ya, hacha tuseme asante.
Asante na washukuru pia.
Nakwambia tutaungana na tutakuendelea kupatia matukio yote ambayo itapitika siku ya leo hapa Bibokoboko, na aliye nyuma kamera, mbele ya kamera kumrazi, ni president wa société civile, labda atajitambulisha. Unaweza kujitambulisha ndugu?
Asante sana mtangazaji, mimi naitwa kwa jina la Muhumuza Mugwema Jacques, niko président société civile encore ambassadeur de la paix hapa Bibokoboko. Tunafurahi sana kupokea jeunesse ya Baraka ambao wamefika hapa kwetu kwa kufanya michezo ya kindugu ya kujaribu kuleta uhusiano mwema kati ya Baraka na Bibokoboko. Tumepiga hatua, lakini ni lazima watu waendelee kujenga hiyo uhusiano sababu shida ambazo zimetupata kuko wakati kumetokea magumu, Baraka na Bibokoboko wasiwe na uhusiano, Lakini kwa leo tunashukuru Mungu sababu tunaona kunapigwa hatua nzuri sana ambayo inatufurahisha sana kwa kupokea wandugu ambao wanatoka Baraka kwa tarehe ya 11 mwezi wa 6 mwaka wa 2022.
Labda kuna wale watu ambao wanasema wanaogopa kuja Bibokoboko sababu kuna insécurité. Wewe kama vile ambassadeur de la paix na vile vile tena président wa société civile hapa Bibokoboko, message yako inaweza kuwa nini?
Mnajua mambo maneno ya uvumi marimere zinapita kila mara, na sisi wa Afrika sijue kama ni sababu watu walishapata mitandao ni kitu yenye hawakuwa wanazoea. Watu wanapitisha message ya kwa mitandao kusema huku na huku hakuna usalama, lakini tunaweza kuhakikishia kama Bibokoboko hakuna shida yoyote, sababu hata wa motari wenyewe wanatoka Baraka wanafika hapa, wanatuletea chumvi, wanatuletea sukari, wanatuletea kile chochote tunahitaji bila tatizo yoyote. Watu ambao walikuwa wanakimbilia Muritorari, Wafurero, Wanyindu, Wabembe wote wengi wamekusha rudia, tunaishi nao hapa salama. Hatuna tatizo yoyote ya kusema Bibokoboko hakuna usalama. Unaweza tokea incident fulani sawa tarehe 1 mwezi wa 6 hii mwaka tumepata incident kwenye watu wawili walikuwa watu tano walikuwa wanaelekea kwa shamba yao, kufika kwa mwingine ya Nyakisozi wakaangukia kwa mtego wa shika silaha ambao nao ni Wabiloze Bishambuke walikuwa wanatoka Katoki wakawaua. Lakini tangia le 18 mwezi wa pili kufika hiyo tarehe ya kwanza mwezi wa 6 tulikuwa tuko na usalama kabisa wote. Hata leo hatuna shida, sababu hiyo imepita kama incident ya hiyo mauaji, lakini eneo iko salama kabisa.
Ya, acha tuseme asante sana kwa muda wako bwana président wa société civile.
Tunafurahi sana na tunasema karibu sana. Mnaona kama watu wa Bibokoboko wanawafurahia, maana ilikuwa ni msisimuo, watu walikuwa hawalale kusikia gisi mtafika. Mtaona watu, mtaona wazee, mtaona vijana, mtaona wamama, mtaona wadada, mtaona watu wa tabaka wote ambao watafika hapa kuona mchezo ambao jeunesse ya Bibokoboko na Baraka watacheza. Manake ni furaha kubwa sana mioyoni yetu, tunafurahi sana. Asante sana
Okay, asante.
Kwambia mpendwa mtazamaji wa chaîne yetu ya YouTube, tutaweza kukujuza matukio yote yatakayotokea hapa Bibokoboko. Hivi tunaona delegation ya MONUSCO nayo imeweza kufika uwanjani kama mnavyoona, na watu wanazidi kufika. Vraiment ni accueil ya bien. Population inaonyesha kiko na besoin ya kuishi kwa amani et une bonne cohabitation pacifique, parce que hatu ya constater hata kitu kimoja kimubaya kote zote.
wazee wa mwingine. Tunafurahi kwanza kuwaona jeunesse ya Baraka, kama ilikuwa mpango kuona mnafika Bibokoboko, tunafurahi sana vraiment, tunafurahi kubwa sana na mjisikie huru hapa, hatuna shida yoyote kupitia usalama. Lakini aka ni ka presentation kidogo kusudi waone gisi ya kuwapokea. Hatungefanya hiyo seremoni ya kuwapokea bila eo kufika. Njoo wakuu wa mwingine. Yeye njoo David Girumukiza Matare, njoo shefu wa notabilité ya Bibokoboko D. Na tena iko mambo wa CCI mnayua hiyo. Yeye njoo Rutambwe Maniha Rutabagisha, ni shefu notable wa Rulimba Rutabura mu secteur ya Tanganyika, ni déplacé hapa. Na huyu naye njo iko Mtambala hapa mu groupement wa Simukinchi. Yeye njo shefu Shorengabo John, notable wa notabilité ya Bibokoboko 1. Manake hapa tuko na manotabilité ine, lakini mwingine alienda Uvira, yeye Mabondo Gaheka.
Njoo mie huyu kwa
Oui. Aya na présenter Mabondo Gaheka, notabilité ya Kabembwe.
Mtu ya Kabembwe. Kaeka ya Kabembwe.
Manake hawa njoo wakubwa wa mwingine, wengine ni wazee. Yeye ni membre wa komite ya ba déplacé hapa. Yeye ni kapita wa mwingine yenye kwa Wamagaja me iko déplacé hapa. Na wazee wengine mnaona hapa walifika kusudi muwe pamoja nao wote. Wazee wote mnaona ni wazee wa mwingine, njoo wasaje wa mwingine, wote wamefika kusudi wawapokee. Haiko kusema tu ni wajene, peut-être mungesema oh ni wajene tu walikuwa kutupokea. Vraiment tunashukuru sana.
Merci kwanza makofi bwana. Merci beaucoup. Tunashukuru sana Papa Jacques. Lakini wewe kujiprésenter.
Okay. Mimi naitwa Muhumuza Mugwema Jacques, président wa société civile tena ambassadeur de la paix.
Ndiyo. D'accord.
Merci beaucoup. Tunashukuru sana kwa accueil yenye iko très chaleureux yenye tunapokea hapa hivi. Sisi tuliwazia tutakutana bule vijana vijana tu. Donc tuliwazia gisi vyetu biko vya bajene, tuwazia labda ni bajene. Kumbe mkibembe kuna kwa adage yetu nasema mtoto wa kuku hawezi jaa mchungu kama mama yake haiko kule chini. Inabidi mama akue kwanza kule chini, kisha mtoto anakuwa hapa yulu na chungu na yake. Na nyinyi njoo zile bale zile kuku mama. Donc présence yenu hapa sie na turassurer. Acha basi na mimi ni wa présenter staff yenye ndio.
Nani? Nilisahau mtu mmoja. Commandant de la police, pardon sana.
Ah, d'accord.
Mulisamee, naye ni commandant de la police Siate ya Bibokoboko.
Merci.
Nilikuwa namuona pembeni me hivi yuko karibu yangu, naye alifika hapo kusudi juu ya usalama.
Merci beaucoup.
Asante sana.
Ok, acha tuwaprésente na sisi wazee staff ambayo ilikuja juu ya hii activité. Mie ndio Patient Rafiki, président wa conseil urbain ya jeunesse ville ya Baraka, chef de délégation.
C'est ça.
Huyu mwe mnaona hapa njo Willy Ibochwa, ni vice président wa conseil urbain ya jeunesse ya ville ya Baraka. Huyu njo Congolais Issa Alinoti, secrétaire exécutif, rapporteur wa conseil urbain ya jeunesse ville ya Baraka. Huyu banamuita bwana Justin Mulengwa, ye ni jeune engagé, hein, mu question ya mobilisation et pacification mu ville ya Baraka. Tunatumika beaucoup plus naye mu cadre ya ma stratégie juu ya kumobiliser ba jeune, ma activité culturelle.
C'est ça.
Huyu dada hapa ana représente saa hii les filles dynamiques ba ville ya Baraka, banamuita Françoise Mana. Parmi ba jeune fille betuko nabo Baraka iko engagé, donc tuko na leadership féminin yenye iko engagé, akasema na mimi niko naenda juu ya kureprésenter question ya genre.
Wewe.
Huyu bwana ni tunamuitaka un conseiller technique mu jeunesse yetu. Il est trop diplomatique na anasaidia sana ngambo zote zile mu jeunesse. C'est vraiment un conseiller technique, ni ambassadeur naye wa Baraka Bibokoboko, ambassadeur wa Baraka Bibokoboko, banamuita Xavier Shomari.
Okay. Wewe. Ndio, asante sana. Ndio.
Huyu dada banamuita Marie. Mutajirendre compte que ni dada mwetulikiaka naye mwele mission ya kwanza, njoo huyu tena anakuya iko parmi bale badada tulisema na huyu banatumika mwele bureau mwe ya leadership féminin engagé mu ville yetu ya Baraka.
Wewe.
Voilà, et il y a d'autres jeunes engagés banamuita consolateur.
Consolateur iko na nani yake.
Ni aussi un jeune mwenye anaitikaka kichwa ikatike juu ya question ya amani.
Wewe.
Donc si tulisélectionner les bichwa yenye iko impliqué mupe. Sasa kisi mnajua haiko kila mtu ndio anaweza sindikiza hii initiative, mais tunajua pole pole avec si bengine batakuya na jiunga, batakia na jiunga. Una ndio capitaine kocha.
Kocha.
Manake kama mtapigwa leo, ni yeye ndio atafanya kila iwezekanavyo juu banamuita Abedi.
Chef, salimia chef.
Ah, anajulikana sana, ameshaona kama shefu.
Sasa yeye ndio Abedi iko vraiment parmi les jeunes engagés, na yeye pia na yeye ndo anasimamia kwa hii équipe yenye inakuya hapa sie.
Wewe.
Donc matière ya technique mu terrain, ile système de jeu yenye mutaona ndio yenye kwa tuchorea ku tableau, wewe utakuwa na passe huyu na wewe na passe huyu, ni
C'est ça.
Ya kufunga tu.
ya kufunga hiyo. Voilà, nous avons au sein ya conseil urbain ya jeunesse tunakuwaka na maison de presse zetu zenye zinatusaidia kurapporter ma activité zote, surtout zenye ziko caractère culturel.
Wewe. C'est ça.
Njo hizi, huyu ni Maison Fizi Empire.
Azarias.
Donc c'est
Empire.
ni grande maison au sein ya jeunesse ville ya Baraka na Fizi yote.
Kama information zitafika mbali.
Donc kama information zitaenda Bulaya, zinaenda na mbinguni, yeye ndo anazifikishaka. Iko pamoja na mwenzake, c'est une autre maison. Et donc c'est ndio presse ya conseil urbain ya jeunesse kwenye tuko na ma activité za kabambi za grande envergure ababaki yake banakuyaka. Donc kama tutajisoma kwa réseaux sociaux ni abo, kama RFI leo itatangaza tuko hapa ni abo.
C'est ça.
Huyu bwana ni Azarias.
Rubirwa.
Azarias,
Manwa.
donc ni jeune engagé mwenye naye alisaka gérer pour la question de paix.
Wewe.
Tunatumika naye mu conseil ya jeunesse comme un technicien mu matière ya mobilisation aussi. Donc voilà, aba na bengine bebiko kule Njo staff tulikia na tuko hapa 28.
C'est ça. Mwakomera amashi.
Tulipata tatizo moja mjini. Tulikuwa saa 3. Tulifanya kufika nani seu na pale ku ISC, hein? Fuso tulikuwa tuna louer ikapata pale. Ilikuwa ma 7 kama 14 minutes. Akukukua mwaye. Tuisha annoncer ko tutakuya. Na sie tuisha kuwa mobiliser kule ke tutakuya. Qu'est-ce qu'il faudrait faire? Mie na huyu na bengine tulekia lwa mugulu mpaka. Il faudrait tuanze basi tafuta nani mwenye atatusaidia transport juu basi tukuwe basi hata représentativité pale vile bamingi bakarudia. Tukaongea na maire de la ville akatusemea kwa colonel, colonel akasema okay, gari iko hapa, mimi mtafute tu carburant. Il faudrait tuangalie tunaweza fanya nini juu tupate carburant. Ndio hii gari uliona ikia pale balenele 28 tukabashambika ba yule bengine mu gari tukie basi tucheze match.
Wewe.
Na ndio gisi tulikuya, mais de l'autre côté bitu biko na naeleweka pole pole, na tunaaminia ke Mungu iko.
Merci beaucoup.
Mungu ndio amani na atatuunga mkono.
Okay, ni kweli.
Okay.
Voilà, tunashukuru sana.
Merci sana.
Sawa sawa.
Tunawazia labda match itakuwa leo, bingine tuongea baada ya match.
Okay. Nani komite ya jeunesse nayo iko pale kidogo.
Ndio.
Katala kuba déranger, mais kutakuwa muda wa kuwa presenter nabo.
Ndio.
Ndio maana mubaone hapa. Sasa tunaweza geuka kidogo, bashefu wanaweza geuka na nyie pia. Watawapatia parole ya hii zimano yenu yenye tuliandaa.
Yes. Hata hiyo ingie kwa ingisha kwanza hii. Hey.
Pole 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 na. Eh bwana, so pitishe pitishe.
Nadhani ekipe kutoka Baraka ingekuwa karibu, tusikie ndio wenyewe watapokea
Msogee wa cameraman.
Wewe mubaite bote.
zimano.
Vraiment. Eh bwana, ita kocha.
Ndosi.
Ekipe yote kocha.
Ita.
Ekipe yote.
Kongole.
Kuya ekipe yote kuya.
Ekipe yote.
Mule ndani baku. Baba salamu.
Unajua sisi tunajua culture, sisi tunaishi pamoja.
Ah, baba kwa Varese sio baba.
Tunajua culture ni namna gani.
Nishaanza kuitika.
Mwembe ukimpatia nyama yenyewe iko mchungu, iko saa maharagi yenye.
Olempa sombe kama kakutumia. Niwe kino twaiwa ng'ombe.
Hivyo.
Amukutupatia nyama ya ng'ombe. Hiyo tumeona ng'ombe.
Ng'ombe. Kono kuliwa. Mwai.
Chef, une minute, mutupatie nani chargé de sport juu ya kuinstaller nini, ya tuorienter juu ya kuinstaller tribune.
Babahaye minisiteri tabwari.
Ndio.
Ko bayinka.
Jacques.
Ndo baba.
Tunasema hivi mjina la eneo la Bibokoboko, mjina la population ya wadeplace wenye biko hapa, tulipenda tuwapokee kwa furaha kubwa. Asante. Sisi kupokea mgeni kwanza ni kumuzimana, vingine vinakuyaka nyuma. Mumetuambia sema mtakuja, ilikuwa saa mahadisi, lakini siku inatimia na tunawaona. Hiyo furaha inajaa mioyoni mwetu. Hatuwezi tukavisema, viko muroho. Kinywa inasemaka mambo chache, lakini mambo mengi inakuwa muroho. Tukasema no, japokuwa watakuja, ni vizuri tuwatafutishe. Ng'ombe zilikosekana, ng'ombe zilishaisha, lakini tutafute gisi ya kuonyesha kama tuna upendo, tunatafuta umoja, tunatafuta amani. Hii sio mchezo ambao tunakuwa kucheza tu.
Ndio.
Inapitia mu mchezo, lakini tunatafuta cohabitation pacifique Baraka Bibokoboko. Kwa hiyo hii mzimano ambayo tunawapatia leo, kama mtachuna, kama mtabeba, lakini ni mboga purke mulishe bugali. Kwa hiyo tutakuwa wafupi kwa sababu tungali na muda wa kuongea. Muangalia vijana ambao wataweza waichune mukule.
Saidiani.
Asante.
Wageuzi.
Ebuta.
Yeah.
Tunapatia naye kama iko na neno anaweza sema naye kidogo, paske ni muda wa furaha na
Loba loba.
Baisha tupatia tukamate mwanamke.
bashefu wote.
Acha
Mwache ni nyangule kukichwa.
Tumsikie chef.
bo neno letu ninakushukuru. Tunakosewa lakini tunatosheka. Hata saa hii mrudie kuwaona nyinyi mnakuwa hapa, wavulana wasichana, watu wa Bibokoboko, Wanyamulenge wa Bibokoboko, wanaona Wabembe wa Baraka, wa vijana wa Baraka na wa vijana wa Bibokoboko wanachangamana.
Tunasikia leo inakuwa hadisi yenye haitaisha. Tunatosheka sie. Na leo tunaona ni siku mpya, ima vita yote inapitika. Tunaona Kongo mpya. Sijue kama pale tunasikilizana. Sie tunaona Kongo mpya. Tunaona Kongo mpya. Hii habari ingekuwa mzuri ifike mpaka kwa rais wa nchi ya kuonyesha kama hii amani iko na inarudilia. Najua mwaka jana tulikuwa Baraka mkikao, kulikuwa concertation nani Kinshasa juu ya amani, wakaongea wakatosha dokima ya kusema ingekuwa mzuri watu wote waige mfano wa Bibokoboko. Automatiquement pale pale shetani na akaingilia akaharibu, lakini tunaona leo shetani anashinda.
Yeah.
Si hivyo? Na Mungu wa mbinguni tunaweza mpigia mikono
Anashindwa kabisa sana tena.
Leo shetani anashindwa, anashindwa.
Arudie kuzimu,
Hii haina competition, ni solidarite ya cohabitation pacifique, hapana ya Bibokoboko na Baraka, ya territoire ya Fizi yote nzima.
arudie kuzimu.
Territoire ya Fizi, Baraka, Bibokoboko inatoa nyota ya kuangazia Kongo yote mzima. Tunakomea hapo tukiwashukuru zaidi, tutasema baadaye.
Makofi, makofi, makofi.
Foto ya familia tunapita huku.
Mamieni.
Bon,
President, president jeune, president jeune, president jeune.
mboga. Hii ni mboga. Tutachangia si boti. Tuko na masaki ya bunga, mulete na nyie huko. Okay. Lete bunga, lete nyangule.
Ah, si bachinje kwanza hii.
Tupresente vyote kisha tunafanya logistique pamoja.
Hapa njoo mzuri. Tena
Lete na vinywaji na nani vyote mulete.
mgende mubakwaze, mugende mubakwaze.
Ingiza.
Bafoto.
Na banana foto juu ionekane vizuri.
Mwigireyo.
Sasa nyie mwende hivi. Watu wafanye.
Voilà, c'est l'équipe adverse.
Kama 2 à 0, kama 1 à 0 ni kawaida, tusiuane bure. Unasikia mtabu? Donc ni kabumbu ya kufurahisha tu matribi zetu, makomunote zetu, tusiwane kubure. Hakuyakuwa coupe mpaka sai, coupe itakuya nyuma, lakini sai kwanza ni pacification. Donc huyu atoke hapa afike Baraka ajisikie huru, na wewe utoke kule ukuye huku ujisikie huru. Unaona, ndio vitu mwa ile. Donc tunachunga wale watu batatuita, tutafanya kama lini hapa, tunaenda kule, tunaenda sikia batatuambia nini. Mimi sasa alubiti mimi nabaambia.
Such. This is intended to build confidence and good relations.
And advisor.
Na wengine wadada ambao hawakufika hapa wako wanatayarisha chakula ya wenzao.
And we have also some ladies here who are looking after the kitchen.
Tuko na wachezaji wa vijana ambao wametoka Baraka, wanaweza tia mikono juu nanyi Mungu awaone.
We have football players from Baraka. They are there. You can just have a look at them.
Muwapigie mikono hao wageni wote ambao tuko nao hapa.
We have to clap hands for them.
Tuko na representant wa FARDC wa ndugu nisisahau.
We have FARDC representative.
Tuko na representant wa polisi.
We have also PNC representative.
Karibu sana na nyinyi na mnatusaidia usalama sana, Mungu awabariki.
To all of you, welcome, and you work a lot for the security and protection of civilians in this area.
Pamoja na askari na polisi wote ambao wamefika hapa.
Along with the PNC and FARDC soldiers, we are here to secure this game.
Nawaza yeye Colonel Komanda wa Regiment 3407 atakuwa hapa kesho,
Hopefully, the regiment commander will be here tomorrow.
naye tutampokea kesho akiwa pamoja nasi.
And as soon as he comes tomorrow, we are going to welcome him.
Lakini amekuwa pamoja nasi na yeye ndiye ametusaidia kwa kuorganize security ya kwa mchezo huu.
He supports us because he's the one who has detailed the soldiers here to secure the area.
Tuna wachezaji wetu wa Bibokoboko, vijana wa Bibokoboko, nanyi tunawapokea, mtie mikono juu wawaone.
There are also football players from Bibokoboko. There they are, you can see them.
Wachezaji wetu nyinyi wote tunawatakia mchezo mzuri sana.
All of you, we wish you good game.
Mbele tuanze mu dakika kidogo, tutampatia komanda kidogo neno, kisha dakika kidogo tunampatia yeye mwenye atasimamia wa notable na atatoa neno kidogo kwa dakika chache. Apres tunampatia president wa Conseil B wa Baraka neno. Asante sana.
So before we can start the game, we will give the floor to representative of RCD commander, then the chief of Bibokoboko, then a representative of Baraka Town.
Should I start? You have the floor. Thank you everyone for you can do this. I'll tell you.
Okay.
Thank you everybody for letting me speak.
Bon, il vous remercie tous.
Sema Kiswahili sasa.
Bon, anawapigia nyinyi wote asante.
Sema Kiswahili. It is a very big initiative by the youth club president,
Anasema kama initiative hii munafanya ni initiative nzuri sana kwa ngambo ya viongozi wa vijana.
and I would like to thank the Baraka team for coming here and giving us the opportunity to tell them that we are a peace-loving, that the complete RDC is a peace-loving place.
Na naambia watu wa joueurs kutoka Baraka na wasindikizi wao karibu sana. Na nasema kama muendelee kufanya michezo sawa mu cadre ya amani.
And I hope that this match opens doors for more peaceful matches in the area and in the complete country.
Na natumaini kama hii match haitakuwa ya kwanza, kuna zingine zitafuata kwa gisi ya kudumisha amani na usalama mwezi eneo.
Ndio, asante sana.
Thank you.
Asante sana. So message from the chief.
Tunashukuru kwa wageni wetu wametufikia. Tunashukuru FARDC yenye kuwa hapa yenye kutuchungia usalama na PNC.
We thank all the guests. We thank FARDC and PNC.
Tunashukuru wenye kusimamia watawala wa eneo hii.
We thank all the representatives of the area.
Tunashukuru walioandaa kikao hii.
Le major là, FARDC.
Tunashukuru kwa vijana wetu wenye wamejitolea kwa muda huu ili waje kufanya mkutano wa mchezo wa amani. Chenye tunaweza sema hii mchezo sio mchezo wa kugombania ushindi, ni mchezo wa kugombania amani ya kudumu. Na tunawatakia nguvu na amani iendelee. Mungu awabariki.
Asante sana.
Sisi hatuna mengi ya kusema, tulikuwa tushasema sana. Kitu ambacho tunaweza kuwaambia kwamba objectif ya sisi kukua hapa si kucheza tu ballon, Lakini hii mpira ambao tutacheza hapa ni njia mojawapo ambayo itatufikisha mwa ile objectif yetu kutafuta mawasiliano kati ya wakaaji wa Baraka na wakaaji wa Bibokoboko kama ilivyokuwa desturi yetu. Hii activité sportive yenye tuko nayo hapa hatugombanie chochote, ni fair play, na tunashukuru sana kwa kee ambayo vijana wa hapa Bibokoboko wametupokea na tunaanza ifo tukuwe impliqué. Tunajua vipingamizi viko vingi huko mbele, lakini pamoja na yote, kama hatubifanye muhypocrisie, tunajua wengine watatuunga mkono na mpaka amani itarejea kama kawaida. Tunawashukuru sana.
Tushe. Bataka wote ni ingénieur, okay.
Kapteni akimolala pakambo.
Les ingénieurs attaquants.
Banje fungola byabo ala.
Baloko.
Muda wao. Basi mutobela byacho.
Les ingénieurs attaquants.
Tabaya wana.
Les ingénieurs attaquants. Betu tuna ba ingénieurs attaquants.
Ito eta tato sumbo makaribiro usha problème ba bito boto to pike pression to mi. Ito eta
Si ndio ita.
Simama pale chini, pale chini.
Uru ruhande vzi.
Sengiyumva banza wigireyo.
Tala so okomi wana so okuti basoda na biso wana. Signale bango nga naza awa mpo nayebi bakozanga wana esika simba ezali te.
Expliquer comment? Est-ce qu'il y a un colonel qui peut faire passer
Non, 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 non.
les ennemis pour attaquer notre colonel? Ça, c'était faux. Mais, comme le président vient de dire que c'est un petit Satan qui était venu, on ne sait pas où. Parce que même des questions, moi j'ai travaillé l'année passée, j'étais à Minembwe. On avait même pas posé de telles questions dans presque toutes les communautés de Minembwe là. Mais évaluons d'abord cette situation. Binatoka wapi? Oh, oh, oh. Il n'y avait pas de réponse. Alors, comme nous les jeunes, on se met debout pour chercher cette paix. Je suis sûr que nous allons aboutir à la finalité de cette histoire.
Oui, oui.
Mais sinon, les politiciens, comme vous venez de dire, les organismes différents, ils vont nous suivre. Ils vont nous proposer de l'argent, ils nous proposeront même des véhicules, des motos, on va vous prendre même la MONUSCO, tout ça, tout ça.
Tout ça, vous vous proposez.
En fait, il faut que nous soyons un peu durs afin que nous aboutissons à notre objectif. C'est presque ça. Et je sais très bien que la semaine prochaine, dès que vous serez là, vous allez voir vous-même que non, non, aussi à Baraka, on commence déjà. On commence déjà.
Filme biso nyonso to toye hapo sasa shofere.
Nibani, nibani. Ndo pale kwe gari lungula hapa wavye. Yoro Manjaro. Ndo hapa. Bera mabera.
Hapa ndo gari mamba ilungulaka.
Ndo gari yake hiyo yenyewe balichomea pale.
Bavetera oye.
Bozongi bakolo tere.
Ule ni tebele kiosco.
Hapa ndo walichoma watu na kulunguza gari na kupiga piga watu.